Mungu ana maana kubwa kumuumba mwanamke kuwa mwanamke, mwanaume kuwa mwanaume. Tena kumpa mwanaume sifa za kiume, mwanamke sifa za kike. Ndio maana Tanzania tunapinga masuala ya ushoga. Makofi mengi kwenu. Siku moja nilikaa na akili yangu mbovu nikafikiria, ingekuwaje sifa na tabia za mwanaume anapewa mwanamke, alafu sifa na tabia za mwanamke anapewa mwanaume? Hii dunia ingekuwa mvurugano. Mmepanda daladala, kuna mbaba anashuka. Ameshuka, kuna kitu amesahau kwenye gari, anarudi. Habari za muda mfupi abiria. Samani, hapo kati nilikuwa nimesahau pochi, ilikuwa ina lipstick na makeup. Mwanamke anaingia kupambana, Anahadisiana na shoga yangu, shoga yangu kuna kazi nimeipata. Yaani wanavyohadisiana kama ni kazi rahisi. Shoga yangu kuna kazi, sema kazi gani? Shoga yangu alinipa lile dili akajua sitafanya haraka haraka. Niambie dili gani usipoteze muda. Si dili la kung'oa visiki. Mapenzi yanachanganya na yanauma. Kuna dada alinipenda hapo katikati. Alivyonipenda akaniacha. Nikamwambia utanikumbuka, hata ungekuwa ni wewe dada, hii sura ungeikumbuka. Thank you.
Asante sana.